Wangapi mlishawahi kuona ng'ombe wale wanaolima maksai? Nira ni kile kimti kile unafungishwa wale ng'ombe wawili wale wanafungwa pamoja, inaitwa nira. Ukitaka ng'ombe mshamba mshamba asiyejua kulima, unamfunga na ng'ombe mjanja, anamfundisha. Yesu anasema fungiweni nira pamoja na mimi. Maana yake mkubali kufundishwa na mimi. Na mbele anasema kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini. Nira yangu ni laini. Anamaanisha kwamba mchakato wa kujifunza kutoka kwa Kristo ni mchakato mtamu. Hakuna ugumu katika kujifunza kwa Kristo. Haleluya. Yaani ukishindwa kujifunza kwa Kristo, ujue hakuna mahali ambapo unaweza kujifunza. Hakuna mwalimu ambaye anafundisha taratibu kwa kuelewa kama Kristo. Ndio maana anasema fungiweni nira na mimi. Mkifungiwa nira na mimi mtapata ufahamu, mtajua kweli, kweli itawaweka huru. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mafundisho yetu haya tunayojifunza ya ukweli ambao ulipotoshwa, ukweli ambao ulifichwa, tunataka tutafute huo ukweli, tujifunze kwa Kristo. Kwa siku hizi mbili tatu nne ambazo Mungu ametupa neema kuwepo hapa, naomba tujifunze pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza, tumezungumza ya kwamba Yesu alikufa msalabani ili atuokoe, lakini mimi nitazungumza kidogo, nitaenda mbali zaidi, kwa sababu wakati mwingi tumeshindwa kupata kusudi halisi la Yesu kuja kufa msalabani. Na kwa sababu tumeshindwa kupata kusudi halisi la Yesu kufa msalabani, tumepanda gari ambayo sio. Tulikuwa tunaenda Kigoma mjini, tumejikuta tuko Mwandiga. Ndio maana changamoto zinakuwa nyingi, tuko kanisani lakini hatueleweki, na tumeokoka lakini inaonekana kama Yesu sio halisi. Wakati mwingine shetani anaonekana na nguvu kuliko sisi. Kuna wengine kati yetu wameenda mpaka kwa waganga kuchanja chale, si kweli? Inawezekana hammo hapa, lakini kuna watu wameokoka, wamejazwa Roho Mtakatifu, ameenda kwa mganga, amepigwa chale za mgongoni, kwa sababu kwa maisha yake bila anapopita shetani kama anaonekana na nguvu zaidi kuliko Mungu. Lakini afanyeje sasa? Ni mtu wa kanisani, pengine ni mwimbaji au ni mzee wa kanisa au ni shemasi au ana cheo kingine, amechagua angalau aende kiuficho ficho apate chale zake mbili tatu za kumlinda ili aendelee kuweza na maisha yake ambavyo anayafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Nitasoma maandiko marefu kidogo, lakini naomba ni maandiko ya msingi sana kutoka kitabu cha Danieli sura ya pili. Danieli sura ya pili, kitabu cha Danieli sura ya pili mstari wa kwanza. Danieli sura ya pili. Danieli kwa Agano Jipya, Agano la Kale. Wangapi mnajua Danieli kwa kitabu gani? Agano Jipya, Agano la Kale? La Kale. Danieli sura ya pili mstari wa kwanza. Naomba tuungane, unisikilize kwa makini. Ni maandiko ambayo nitayatumia sana katika somo la leo ili tuweze kuelewa vizuri. Katika mwaka wa pili wa utawala wake Nebukadneza aliota ndoto. Mawazo yake yakasumbuka na hakuweza kulala. Hivyo mfalme akawaita waganga, wasihiri, wachawi na wanajimu ili wamwambie ndoto yake aliyokuwa ameota. Walipoingia na kusimama mbele ya mfalme, akawaambia, niliota ndoto inayonisumbua nami nataka nijue maana yake. Ndipo wanajimu wakamjibu mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele. Waambie watumishi wako hiyo ndoto, nasi tutaitafsiri. Mfalme akawajibu wanajimu, nimeamua hivi kwa uthabiti, ikiwa hamtaniambia ndoto yangu, ikiwa ilikuwa ni ipi na kuitafsiri, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa kuwa vifusi. Lakini mkiniambia ndoto yangu na kuifasiri, mtapokea kwangu zawadi, tuzo na heshima kubwa. Basi niambieni ndoto yangu na mnifasirie. Tuko pamoja hapo? Huyu ni mfalme Nebukadneza, anaota ndoto usiku amelala, anaota ndoto ambayo ilimtisha ikamkosesha usingizi. Na kwa sababu alikuwa na imani na miungu yake, akawaita wanajimu, waganga wote wanaojua kutafsiri, akamwambia jamani, mje mniambie, maana hii ndoto mimi tangu nimeiota ni kama inanifuatilia. Ushakuona usiku naota ndoto, ukiamka asubuhi ni kama yani ile ndoto nakufuatilia kila unakoenda. Na yeye huyu Nebukadneza mfalme naye alipata ndoto ya namna hiyo. Mstari wa saba, wakajibu kwa mara nyingine, mfalme na awaambie watumishi wake ndoto yake, nasi tutaitafsiri. 8, ndipo mfalme akajibu, nina hakika kuwa mnajaribu kupata muda zaidi, kwa sababu mnatambua kuwa nimeamua hivi kwa uthabiti. Ikiwa hamtaniambia ndoto yangu, ipo adhabu moja tu kwenu. Mmepanga njama kuniambia habari za kunipotosha na mambo maovu, mkitumaini kwamba hali itabadilika. Hivyo basi niambieni hiyo ndoto, nami nitajua kuwa mwaweza kunifasiria. Mstari wa 10.
Wanajimu wakamjibu mfalme, hakuna mtu duniani ambaye anaweza kufanya analotaka mfalme. Vile vile hakuna mfalme hata awe mkuu na mwenye uweza namna gani aliyeuliza kitu kama hicho kwa mganga au kwa msihiri wala kwa mnajibu yeyote. Anachouliza mfalme ni kigumu mno, hakuna yeyote awezaye kumfunulia mfalme isipokuwa miungu, nao hawaishi miongoni mwa wanadamu. Mstari wa 12. Jambo hili lilimkasirisha na kumghadhabisha mfalme mno, hata kuagiza kuuawa kwa wenye hekima wote wa Babeli. Hivyo amri ikatolewa ya kuwaua wenye hekima, nao watu wakatumwa kuwatafuta Danieli na rafiki zake ili wawaue. Arioko mkuu wa askari wa walinzi wa mfalme alipokuwa ameenda kuwaua wenye hekima wa Babeli, Danieli akazungumza naye kwa hekima na busara. Akamuuliza huyo afisa wa mfalme, kwa nini mfalme ametoa amri kali hivyo? Ndipo Arioko akamweleza Danieli jambo hili. Basi Danieli akawaendea mfalme akamwomba ampe muda ili aweze kumfasiria ile ndoto. Tuko pamoja? Mfalme ameitisha, amemkabidhi mtu mmoja, bwana, naomba saka wanajimu waganga wote nchi nzima, wameshindwa kunitafsiria, saka wote ua. Kumbuka kipindi hicho Danieli na wenzie wako utumwani Babeli. Taarifa zinamfikia Danieli, na yeye alikuwa miongoni mwa wenye hekima na anatakiwa auawe. Akaomba, naomba muda. Mstari wa 17, ndipo Danieli akarudi nyumbani kwake na kuwaeleza rafiki zake Hanania, Mishaeli na Azaria jambo hili. Aliwasihi waombe rehema kutoka kwa Mungu wa mbinguni kuhusu siri hii, ili yeye na rafiki zake wasije wakauawa pamoja na wenye hekima wengine wa Babeli. Wakati wa usiku lile fumbo lilifunuliwa kwa Danieli katika maono. Ndipo Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Ukienda mstari wa 23, mstari wa 24, ndipo Danieli akamwendea Arioko ambaye mfalme alikuwa amemteua kuwaua wenye hekima wa Babeli. Akamwambia, usiwaue wenye hekima wa Babeli, nipeleke kwa mfalme nami nitamfasiria ndoto yake. Danieli alipata tafsiri kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Akamwendea yule aliyekuwa amepewa kazi ya kusimamia kuwaua wataalamu. Akaenda kumwambia, tafadhali nipeleke kwa mfalme niweze kutoa tafsiri, kwa sababu mfalme amehangaishwa na hii ndoto, nitamtafsiria. Mstari wa 25, Arioko akampeleka Danieli kwa mfalme mara moja na kumwambia, nimempata mtu miongoni mwa watu wa uhamisho kutoka Yuda ambaye anaweza kumwambia mfalme maana ya ndoto yake. Mfalme akamuuliza Danieli aliyeitwa pia Belteshaza, je, unaweza kuniambia nilichoona katika ndoto yangu na kuifasiri? Danieli akajibu, hakuna mwenye hekima, msihiri, mganga au mwaguzi anayeweza kumweleza mfalme siri aliyouliza, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Amemwonyesha mfalme Nebukadneza kitakachotokea siku zijazo. Ndoto yako na maono yaliyopita mawazoni mwako ulipokuwa umelala kitandani mwako ni haya. Tuko pamoja? Danieli anaanza kutafsiri ni haya. Mstari wa 29. E mfalme, ulipokuwa umelala kitandani yalikujia mawazo kuhusu mambo yatakayotokea baadaye, naye mfunuaji wa siri akakuonesha ni kitu gani kitakachotokea. Kwangu mimi nimefunuliwa siri hii, si kwa sababu nina hekima kubwa kuliko watu wengine wanaoishi, bali ili wewe e mfalme upate kujua tafsiri na ili uweze kuelewa kile kilichopita mawazoni mwako. E mfalme, ulitazama na mbele yako ilisimama sanamu kubwa mno iliyong'aa kupita kiasi na yenye kutisha kwa muonekano wake. Kichwa cha sanamu hiyo kilikuwa kimetengenezwa kwa dhahabu safi. Kifua chake na mikono yake vilikuwa vya fedha. Tumbo lake na mapaja yake vilikuwa vya shaba. Miguu yake ilikuwa ya chuma na nyayo zake zilikuwa chuma na sehemu nyingine udongo uliochomwa. Tuko pamoja? Hapo nilikuwa nimechora picha, ilikuwa inaonekana hiyo ni sanamu. Kichwa cha dhahabu, kifua cha fedha, tumbo na mapaja ya shaba. Alafu chini hapa kwenye miguu hapa kulikuwa na chuma, nyayo zilikuwa ni chuma kimechanganyikana na udongo. Lijitu mfalme ameliona limesimama. Danieli anatoa tafsiri, mstari wa 34. Ulipokuwa unaangalia, jiwe lilikatwa, lakini si kwa mikono ya mwanadamu. Lile jiwe lililipiga ile sanamu kwenye nyayo zake za chuma na udongo na kuivunja. Jiwe lilipiga ile sanamu kwenye nyayo za chuma na udongo na kuivunja. Ndipo ile chuma, ule udongo, ile shaba, ile fedha na ile dhahabu vikavunjika vipande vipande kwa wakati mmoja, na vikawa kama makapi katika sakafu ya kupuria nafaka wakati wa kiangazi. Upepo ukavipeperusha kila bila kuacha hata alama, lakini lile jiwe lililoipiga ile sanamu likawa mlima mkubwa mno na kuijaza dunia yote. Haleluya! Tuko pamoja? Lisanamu limesimama hapa, limemtisha mfalme. Ghafla akaona kuna jiwe linachongwa kutoka mlimani, jiwe. Chukulia mfano jiwe lile ambalo alilitumia Daudi kumpiga Goliathi. Sasa jiwe likachongwa mahali ambapo hapajulikani, likarushwa, likaenda likaitandika ile sanamu, likaipiga huku miguuni. Miguu kumbuka ilikuwa na chuma na udongo, ikaipiga tapu, lile sanamu likapasuka pasuka vipande vipande. Baada ya hapo upepo ukaja ukapeperusha vile vipande vyote ukaondoka. Lakini lile jiwe ghafla likaanza kukua, likakua, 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 likaijaza dunia. Tuko pamoja? Mfalme ameona maono, lisanamu limemtisha. Danieli anatoa tafsiri, lile sanamu likawa halipo tena, jiwe likakua sasa likajaza dunia. Hii ndiyo ilikuwa ndoto. Nasi sasa tutamtafsiria mfalme. E mfalme, sikizeni tafsiri sasa Danieli. E mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme. Huyo ni Nebukadneza anaambiwa wewe ni mfalme wa wafalme. Mungu wa mbinguni amekupa wewe utawala, uweza, nguvu na utukufu. Nebukadneza amepewa utawala, uweza na utukufu. Mikononi mwako amewaweka wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani. Popote wanapoishi amekufanya wewe kuwa mtawala wa hao wote. Wewe ndiwe kile kichwa cha dhahabu. Jina la Bwana libarikiwe. Nebukadneza anaambiwa wewe ndio kile kichwa cha dhahabu umeona cha sanamu. Wakati huo Babeli ulikuwa ndo taifa, ndo ufalme unatawala dunia nzima. Kipindi hicho alikuwepo mfalme anatawala dunia nzima. Hakuna wengine wanaokohoa, wanakuwa wako chini yake, anakusanya ushuru, anafanya kila kitu, anawatumikisha. Kwa hiyo ufalme uliokuwa unatawala wakati huo ulikuwa ni ufalme wa Babeli, au wengine wanaita Babylon. Na mfalme aliyekuwepo alikuwa anaitwa Nebukadneza. Sasa Danieli anamwambia kile kichwa cha dhahabu ni wewe na ufalme wako sasa hivi umeshamiri, umetawala. Anamwambia hivi, hatimaye kutakuwako na ufalme wa nne wenye nguvu kama chuma. Nimeruka mahali eh? Mstari wa 39. Baada yako ufalme mwingine utainuka ulio dhaifu kuliko wako. Ile shaba, ile fedha ni ufalme mwingine utainuka ulio dhaifu kuliko wako. Kumbuka fedha ilikuwa kifuani. Baadaye utafuata ufalme wa tatu, ule wa shaba, nao utaitawala dunia yote. Ufalme wa tatu ulikuwa umeshika kiuno, kiwiliwili hiki na miguu. Alafu hatimaye, yani mwishowe, kutakuwako na ufalme wa nne wenye nguvu kama chuma, kwa maana chuma huvunja na kupondaponda kila kitu, kama vile chuma ivunjavyo vitu vipande vipande, ndivyo ufalme huo utakavyopondaponda na kuvunjavunja nyingine zote. Kama ulivyoona nyayo na vidole sehemu moja vikiwa vya udongo uliochomwa na sehemu nyingine vya chuma, kadhalika ufalme huu utakuwa umegawanyika. Hata hivyo utakuwa wenye nguvu ya chuma ndani yake, kama ulivyoona chuma kikiwa kimechanganywa na udongo. Kama vile vidole vyake vya miguu vilikuwa kwa sehemu chuma na kwa sehemu udongo, ndivyo ufalme huo kwa sehemu utakuwa na nguvu na kwa sehemu dhaifu. Kama ulivyoona nyayo na vidole sehemu moja vikiwa vya udongo uliochomwa na sehemu nyingine vya chuma, kadhalika ufalme huu utakuwa umegawanyika, wala hawatabaki wameungana tena, kama vile chuma kisivyoweza kuchanganyikana na udongo. Mstari wa 44. Haleluya! Tuko pamoja, tuko pamoja. Katika siku za wafalme hao, katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atauweka ufalme ambao kamwe hautaangamizwa wala hautaachiwa taifa lingine. Katika siku za wafalme hao, Mungu ataweka ufalme ambao hautaangamizwa wala hautaachiwa taifa lingine. Utaziponda zile falme zote na kuzikomesha, bali wenyewe utadumu milele. Ufalme utadumu milele. Hii ndiyo maana ya maono ya lile jiwe lililochongwa kutoka mlimani, lakini si kwa mikono ya mwanadamu, lile jiwe ambalo lilivunja chuma, shaba, udongo, fedha na dhahabu vipande vipande. Mungu mkuu amemwonyesha mfalme kile kitakachotokea wakati ujao. Ndoto hii ni ya kweli na tafsiri yake ni ya kuaminika. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi tuko pamoja jamani? Haleluya.
Ni habari ya Nebukadneza aliyeota ndoto, akaona sanamu. Wakati huo Nebukadneza anaota ndoto, ufalme uliokuwa unatawala ulikuwa ni Babeli. Nebukadneza alikuwa ndo mfalme wa Babeli. Na tafsiri inaonesha, kumbukumbu zinaonesha Nebukadneza alitawala mwaka wa, nina kumbukumbu yangu hapa nzuri. Haleluya. Nebukadneza alitawala mwaka wa 626 hadi 539 kabla Yesu hajazaliwa. Hey, naomba nitazame wote hapa. Nitazameni, mimi ni mwalimu, siogopi macho ya watu. Haleluya. Ehe, walimu hawaogopi macho ya watu. Ni hivi, kabla Yesu hajazaliwa, tarehe zilikuwa zinahesabiwa kutoka juu kwenda chini. Yesu alivyozaliwa akaanza kuhesabu 1, 2 kwenda juu. Kwa kabla Yesu hajazaliwa, mwaka wa 626 kabla Yesu hajazaliwa, ndio mfalme Nebukadneza alikuwa anatawala. Akatawala kipindi hicho chote mpaka mwaka wa 539, karibia miaka 114 hivi. Akatawala miaka 114. Mfalme Nebukadneza, ufalme uliokuwa unatawala unaitwa nini? Babeli. Baada ya hapo uliinuka ufalme mwingine ule wa kifua, kifua na mikono ambao tunasema ni fedha, Umedi na Uajemi kama mnakumbuka. Na aliyekuwa mfalme kipindi hicho alikuwa anaitwa Mfalme Dario. Mmesoma maandiko hayo, ambaye naye alitawala mwaka wa 539 kabla ya Kristo mpaka 331, kama miaka 200 na kidogo hivi. Ufalme wa Uajemi ulikuwa unatawala, ndio unatawala duniani wakati huo, na mfalme Dario na waliomfuata hapo katikati wakawa ndo wanatesa dunia, wana nguvu ya kutawala na kutoa maagizo. Baada ya hapo ulifuata ufalme mwingine wa shaba ambao ulikuwa ni Wagiriki, ambao ulikuwa aliyekuwa anausimamia alikuwa anaitwa Alexander the Great. Alexander alikuwa ni mfalme aliyetawala mwaka 331 mpaka 168. Mfalme huyo ametawala dunia nzima, iko chini ya ufalme wa Wagiriki. Ndio maana Wagiriki na Wayunani wanaitwa, walikuwa na nafasi kubwa sana katika utawala huo, na hata sehemu ya Biblia imeandikwa kwa lugha hiyo ya Kiyunani. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya hapo ukafuata ufalme wa nne ambao ulikuwa ni ufalme ule wenye miguu na vidole vikiwa vya chuma, ni ufalme wa Warumi. Haleluya. Warumi walitawala mpaka Yesu anazaliwa, ilikuwa ni tawala wa Warumi. Jina la Bwana libarikiwe. Lile jiwe ambalo mfalme aliliona likichongwa likapiga pale kwenye miguu ya udongo na chuma. Wakati wa utawala udongo na chuma ulikuwa ni utawala wa Mrumi. Mrumi ndio alikuwa yuko enzini anatawala. Kwa hiyo Yesu anazaliwa katikati ya utawala wa Warumi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini alizaliwa, kwa nini Yesu anazaliwa katikati ya utawala wa Warumi? Kwa sababu alikuja kuanzisha ufalme wa Mungu duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Na tumeona maandiko hayo, Biblia inasemaje katika mstari ule wa 44? Anasema mwishoni mwa hizo tawala Mungu ataanzisha ufalme mwingine ambao huo ufalme hautaondolewa milele. Haleluya. Ufalme ambao Mungu ataanzisha baada ya falme zile ambazo zimeondolewa, huo ufalme utadumu milele. Ndio maana ya lile jiwe baada ya kuipiga ile sanamu likakua, likakua, likaongezeka, likaijaza dunia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuijaza dunia maana ni kwamba ufalme wa Mungu utajaa na kuijaza dunia, utatawala dunia yote. Haleluya. Kwa Yesu akazaliwa katikati ya utawala wa Kirumi. Utawala wa Kirumi ulikuwa ni utawala wa chuma, lakini katika kutawala kwa chuma kulikuwa na mahali fulani kuna udhaifu udhaifu. Kwa mfano, Warumi waliruhusu baadhi ya mataifa kuendelea kuwa na taratibu zao. Itakumbuka kwamba Wayahudi wao walikuwa tayari wako chini ya utawala wa Warumi, lakini walikuwa bado wana ibada zao. Ndio maana Yesu akapelekwa kwa Kayafa, akapelekwa huku, akazungushwa huku, anatolewa katika taratibu za Wayahudi mle ndani, anapelekwa kwa mfalme mkuu ambaye alikuwa anatawala kipindi hicho, Mfalme Agripa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tuongee na turudie tena kwamba ufalme wa Mungu ulikuja na Yesu. Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Yesu alikufa msalabani kama mchakato wa kuestablish ufalme wake duniani, mchakato wa kuanzisha ufalme wa Mungu duniani. Haleluya. Tuko pamoja? Usiende Mwandiga, tunaenda Kigoma. Sawa sawa. Usipojua kwa nini Yesu alikufa msalabani kukuokoa wewe, utabaki unalia hapo unasema Yesu hajanipenda, hajaniona. Kumbe umepanda gari ambayo sio. Lazima ujue sababu ya wewe kuokolewa. Ufalme wa Mungu ambao ulikuja na Yesu, kuna kitu fulani hapo katikati kimetengenezwa kikatuondoa kwenye reli. Jambo la kwanza, na watu wanasema ufalme wa Mungu haujaja bado hadi Yesu arudi mara ya pili. Umeshakusikia hicho kitu? Umeshakusikia kwamba Yesu akirudi mara ya pili ndio ufalme wa Mungu unakuja, si ndio? Lakini Yesu wakati anahubiri, alipoanza kuhubiri alisemaje? Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sawa. Biblia ya Kiswahili inasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Biblia ya Kiingereza inasema repent for the kingdom of God is at hand. Aliyetafsiri umekaribia ni kama alipunguza kidogo. Tafsiri ya awali ilikuwa inasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umewajilia. Sawa sawa. Sio umekaribia. Ukisema umekaribia maana yake huko kule. Ufalme wa Mungu umewajilia. Yohana ndiye aliyesema ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu alisema ufalme wa Mungu umewajilia. Kwa Yesu alikuja na ufalme wa Mungu duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mambo makubwa mawili ambayo yametokea hapo katikati. Moja ni kuamini kwamba ufalme wa Mungu umesubiri mpaka Yesu atakaporudi. Na watu wanaoamini kwamba ufalme wa Mungu umesubiri mpaka Yesu arudi wanaambatana na wale wanaoamini kwamba ile sanamu ile miguu ambayo ni ya chuma kimechanganyikana na udongo, wao wanasema ni ufalme wa Ulaya na Papa, kwamba ndio wanatawala sasa hivi. Papa na Ulaya, anasema European Union ndio eti ndio ile miguu. Lakini ukirudi kwa Danieli, Danieli anasema hivi, ule ufalme wa nne ndio ameuita ufalme wa chuma, lakini umechanganyikana na vidole na udongo. Hajasema ni falme mbili tofauti. Amesema ni ufalme mmoja ambao unaanzia kwenye miguu chuma, chini vidole vimechanganyikana chuma na udongo. Lakini watu ambao wanataka kutuaminisha kwamba ufalme wa Mungu haujaja bado duniani, wanatuambia kwamba ile miguu ni ufalme wa Rumi, Papa anayetawala sasa hivi katika kanisa la Roma na European Union, kitu ambacho sio kweli. Danieli aliona falme nne. Ufalme wa kwanza ulikuwa ni Babeli, ufalme wa pili ulikuwa ni ufalme wa nani tena tumeongea? Umedi na Uajemi. Ufalme wa tatu ukafuata Wayunani, ufalme wa nne ndio wakafuata Warumi, ambao Yesu anazaliwa katikati ya ufalme wa Warumi ili alete ufalme wa Mungu duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini Yesu alituokoa? Ili tufanye nini? Ili kuna mtu anajibu sasa, ameshapata angalau nyongeza. Tumeokolewa ili tuwe sehemu ya ufalme. Tutajifunza tena kesho na kesho kutwa. Alipotuokoa akatuita wanae, tukazaliwa. Kwa sababu ukisikia ufalme, ufalme unakuwa na sifa tatu. Ufalme kwanza unaongozwa na mfalme au mwanamfalme au mrithi wa yule mfalme, ndiye anayeongoza ufalme, sawa sawa. Jambo la pili, ufalme lazima uwe na himaya. Himaya maana yake ni eneo ambalo la kujidaia la yule mfalme. Jambo la tatu, ufalme lazima uwe na watu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mchakato wa Yesu kuja duniani, alikuja anauleta ufalme wa Mungu duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alileta ufalme wa Mungu duniani, na wale ambao wanamwamini wanaitwa wana mfalme, ili waweze kurithi pamoja na yeye ufalme wa baba yao. Kwa hiyo tumeokoka ili tuwe warithi pamoja na mfalme, ufalme wa baba yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Sasa hapo ndo kunakuwa na changamoto kidogo. Tumeokoka ili twende mbinguni, tumeokoka ili tuwe warithi wa ufalme. Which is which? Jibu sahihi ni lipi? Naam? Sio ili twende mbinguni. Haleluya. Mnaona sasa mambo yanavyokuwa magumu eh? Yesu anakuja anasema, anafundisha wanafunzi wake katika Mathayo sura ya 6 kusali. Anasema mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Maana yake ni kwamba Yesu anaomba, anatufundisha tuuite ufalme utoke huko uliko uje duniani. Lakini wewe unataka kuichukua dunia kuipeleka huko, si ndio? Au si unataka kwenda mbinguni? Jina la Bwana libarikiwe. Ni kashule kidogo kagumu, lakini nataka tuende taratibu, tutaelewana. Sawa sawa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Maana yake Mungu alichokuwa anakitafuta, alitaka aigeuze dunia hii kuwa kama koloni lake. Wangapi mmeenda darasani? Mnajua maana ya koloni? Wangapi mmeenda darasani? Wangapi mmesoma mambo ya wakoloni kuja Afrika? Mmesikia mambo ya wakoloni kuja Afrika? Walikujaje? Walituma kwanza wapelelezi. Walituma wapelelezi, wapelelezi wakaja, na wapelelezi wengine ndio waliotuletea dini, si ndio? Na hao waliotuletea dini nao walikuja kwenye makundi mawili. Kuna wale walileta injili kabisa, lakini kuna wale wengine walikuja kiujanja ujanja. Walikuja ili waweze kututia katika mikono ya utumwa. Wakatufundisha vitu juu chini, wakatupindua pindua pindua pindua. Tukabaki tunaimba chukua vyote na chie Yesu. Wakusanya dhahabu, wakusanya nini. Sisi tunaimba chukua vyote na chie Yesu. Walikuja wakiwa na hila. Wanatumia dini ili tuwe watiifu, tunaenda mbinguni, kwa ili wao wafanye mambo yao vizuri. Sawa sawa. Kwa wakoloni walikuja na vitu ambavyo vilikuwa vingine vina kama mjumbe, kama vile Mungu alivyomtuma Yohana Mbatizaji. Yohana alikuja kama wapelelezi na yeye akamtangulia Yesu, akaja akahubiri, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni. Alikuwa mjumbe ambaye anautangulia ufalme ambao Yesu angekuja nao. Yesu alipokuja ndiye alikuwa mjumbe wa ule ufalme ambao tumeusoma katika kitabu cha Danieli, ufalme ambao Danieli amepewa tafsiri kwamba utadumu milele. Jina la Bwana libarikiwe. Ufalme utadumu milele. Na ikumbukwe wazi kwamba kabla Danieli hajaona hayo mambo, Isaya sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7 unasemaje? Chukua Biblia yako, soma Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Tusome pamoja hapo. Isaya, msiniambie hamna Biblia. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Haleluya. Wangapi wamefika Isaya sura ya 9 mstari wa 6? Ngoja mimi nisome. Isaya sura ya 9 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, nao utawala utakuwa begani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya utawala ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho. Atatawala kwenye kiti cha utawala wa Daudi na juu ya ufalme wake, akiuthibitisha na kuutegemeza kwa haki na kwa adili tangu wakati huo na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo haya. Jina la Bwana libarikiwe. Isaya anaona, anatabiri ujio wa Yesu kabla Yesu hajazaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na utabiri huo anaosema Isaya unaenda sambamba na maono aliyoona Nebukadneza ya falme za dunia zikiondolewa, ukiingia ufalme mmoja wa Mungu ambao ufalme utatawala dunia miaka yote. Jina la Bwana libarikiwe. Milele na milele.
Hakutakuwa na ufalme mwingine. Tafsiri ya Danieli inasema wala hatajiwa ufalme mwingine utawale isipokuwa ufalme huo ambao ni wa milele. Na hapa Isaya naye anathibitisha, anasema maongeo au Kiswahili kinasema kuongezeka kwa utawala wake na amani havitakuwa na mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Isaya anatabiri kuzaliwa kwa Yesu kwamba atakuja aanzishe ufalme, na kwa sababu Isaya anatabiri kwa taifa la Israeli, huyu mfalme anatabiria kwamba atazaliwa kutoka katika ukoo wa Daudi, kwa sababu by then Daudi ndo alikuwa mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini usisahau pia kwamba kabla ya hapo Yeremia naye alizungumza kidogo kuhusiana na ujio huu wa huu ufalme au ujio wa Yesu. Kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 32 nasemaje? Yeremia 31 32. Kama umekuja na Biblia utafungua pamoja na mimi, lakini mimi nitasoma kama wewe utakuwa hujafika, lakini ni muhimu na wewe ukafuatilia ili ujiridhishe kwamba ninachokisoma ndicho hicho. Yeremia 31 32, Biblia inasema hivi: siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Kwa nini ametaja Israeli na Yuda? Nani anafahamu? Mwalimu mzuri, mwanafunzi mzuri. Naam.
Ni kwa sababu ya mgawanyiko wa kabila zile za Sulemani na
Amina.
mwanaye.
Amina. Mungu akubariki. Watu wengine hawajui ya kwamba ufalme wa Israeli uligawanyika mara mbili. Ufalme wa kusini ukawa unaitwa Israeli proper na makao yao makuu ilikuwa ni Samaria. Ufalme wa kaskazini wa Yuda na Benjamin ulikuwa ndio huko ufalme wa Yuda na ulikuwa ni Yerusalemu. Hapa Yeremia anasema siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, halitafanana na agano nililofanya na baba zao wakati nilipowatoa na kuwashika mkono kuwaongoza watoke Misri, kwa sababu walivunja agano langu, ijapokuwa nilikuwa mmeu kwao, asema Bwana. Hili ndilo agano nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitaweka sheria yangu katika nia zao na kuiandika mioyoni mwao, nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mtu hatamfundisha tena jirani yake, wala mtu hatamfundisha ndugu yake akisema, mjue Bwana Mungu, kwa sababu wote watanijua mimi, kuanzia aliye mdogo hata aliye mkubwa kuliko wote, asema Bwana. Nitasamehe uovu wao, wala sitazikumbuka dhambi zao tena. Haleluya. Agano jipya linatabiriwa, ambalo agano jipya lingeenda sambamba na kuanzishwa kwa ufalme wa Mungu duniani, na ili agano linakuja kivingine. Haleluya. Agano jipya hili analolisema, anasema litakuwa tofauti na agano lile la kwanza, kwa sababu agano la kwanza walishindwa kulishika. Kwa taarifa yako, lile agano la kwanza Israeli alilivunja. Baada ya Israeli kulivunja, Mungu akaachana naye. Ndio maana taifa lile ikagawanyika mara mbili, kaskazini, kusini. Baadaye Israeli Mungu akawatia katika mikono ya Waashuru, wakachukuliwa huko utumwani na hawajawahi kurudi. Yuda na Benjamin wakachukuliwa hao Babeli. Ufalme wa Israeli ukasambaratika, ukawa haupo kabisa. Ndio maana tutajifunza siku ya kesho vile ambavyo walipomuona Yesu amekuja duniani anafanya miujiza. Kuna mahali walitaka kumkamata, kumtawaza wewe mfalme, na wakamuuliza ni lini tunarudishiwa ufalme wetu? Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua kwamba ufalme utarudi tena mikononi mwao. Akamwambia ufalme huu umekuja kivingine. Jina la Bwana libarikiwe. Haujaja vile ambavyo mlikuwa huko zamani, na agano la ufalme huu ni agano tofauti na agano lililopita. Changamoto kubwa tulionayo kanisani ni kwamba tupo kwenye agano jipya, lakini tunaishi agano la kale. Tunaendesha maisha yetu ya imani kama tuko kwenye agano la kale.
Tunafuata sheria na taratibu za agano lililoshindwa, ambalo hata waliopewa lile agano walishindwa kulitekeleza. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna sheria na taratibu nyingi ambazo zinalenga kutusaidia kutenda lile agano. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazungumza kwa mfano, tukianza kuhubiri tunahubiri habari ya dhambi. Ukiambiwa dhambi hapa, nitajie dhambi kama tatu hivi nne. Dhambi tatu unazozijua. Moja, uongo. Mbili, wizi. Tatu, uzinzi. Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 5, nikuoneshe tafsiri hiyo. Tunayo tafsiri ya dhambi kwamba iko tofauti. Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Nataka nikuoneshe tafsiri ya dhambi kulingana na muktadha wa Agano Jipya. Dhambi, Warumi 5:12. Haleluya. Wangapi wako na mimi au nimeshawapoteza? Tuko pamoja? Warumi 5 mstari wa 12. Biblia inasemaje? Nasema hivi: kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Soma tafsiri nyingine.
Andiko anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Sawa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa njia ya Adamu dhambi iliingia ulimwenguni. Adamu aliiba, alizini, alifanya, nasema uongo, alifanya nini? Alikiuka agizo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa njia ya mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Kile kilichoingia kupitia Adamu, ile ndio dhambi. Ya mengine yote mliotaja hayo yameletwa na sheria. Sheria ilikuja kuikuza ile dhambi, lakini hayakuwepo wakati Adamu anasemekana ametenda dhambi, hakufanya hayo yote mnayoyasema. Sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo amewaandikia Wagalatia katika Wagalatia sura ya 5, anasema matendo ya mwili nayo ni haya. Amesema nini? Ulafi, ulevi, uzinzi, uchawi na vitu kama hivyo. Hao mliotaja yanaitwa matendo ya mwili. Yanaonesha kwamba mwili uko enzini. Sawa sawa. Yanaonesha asili ya dhambi inatenda kazi, lakini yenyewe kama yenyewe siyo dhambi, kwa sababu hayakuwepo wakati Adamu anafanya dhambi bustanini. Sawa sawa. Nani nimeshamchanganya? Wote nimewachanganya. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1. Tusome dhambi aliyoifanya Adamu ni dhambi gani? Tuanzie hapo, tusichanganyane, twende vizuri. Mwanzo sura ya 3. Basi nyoka alikuwa mjanja kuliko wanyama pori wote ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, ati Mungu alisema kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustanini? Mwanamke akamjibu nyoka, tunaweza kula matunda ya mti iliyo katika bustani, lakini Mungu alisema kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani wala kuugusa, la sivyo mtakufa. Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba mtakapokula tunda hilo macho yenu yatafumbuliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipotambua kwamba tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuma matunda yake akala, pia akampa mmewe aliyekuwa pamoja naye akala. Soma tafsiri nyingine hiyo.
Andiko anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda yote ya bustanini? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulioko katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho yenu, nanyi mtakuwa kama ndaulete Mungu. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi akatwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajua ya kuwa wa uchi, wakashona majani.
Amina. Walifanya dhambi gani jamani? Tuambiane ukweli hapa. Wangapi wanajua kwamba walikula tunda la apple hapa? Wangapi mmewahi kusikia kwamba walikula apple? Kuna vile vitabu vile vya Mashahidi wa Yehova wamechora kabisa na tunda la apple, walitafuna tunda la apple. Wangapi mmewahi kusikia kwamba Adamu na Eva walifanya dhambi ya zinaa bustanini? Mmekuwa mnasikia hivyo. Adamu na Eva walifanya dhambi gani? Sababu tumesoma hapa Paulo anawaandikia Warumi, kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Walifanya dhambi gani? Sasa inawezekana tunaifanya hiyo dhambi kila siku hapa. Alafu tunatazama wale ambao wana mambo yao, wanakunywa ka pombe kidogo ndio wanaonekana na dhambi. Sisi tunafanya hiyo nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Ili uweze kuelewa vizuri maandiko, lazima ujue muktadha wa waandishi. Waandishi katika Mashariki ya Kati walikuwa na tabia moja ya kuandika kwa mafumbo. Sawa sawa. Walikuwa wanaandika kwa mafumbo ili aelewe aliyeandikiwa tu. Biblia inaposema kwamba kulikuwa na nyoka alikuwa mwelevu. Nyoka anakuwaje mwelevu? Nyoka lilikuwa ni kama nahau inayotumika kwa mtu mjanja mjanja au kwa chanzo fulani hivi cha kijanja janja hivi. Ah, yule nyoka yule. Mshasikia anazungumza. Mtu kama ni mjanja mjanja aitwa nyoka, si ndio? Na wakati vile tumelitumia. Sasa Biblia inaposema Hawa alikutana na nyoka, Hawa alikutana na chanzo kingine cha maarifa. Alikutana na elimu nyingine. Ndio maana maandiko anasema Eva alipotazama lile tunda akaona linafaa kwa maarifa. Tunda linalofaa kwa maarifa ni embe? Ni nini? Hapo. Maana yake ni kwamba kulikuwa na elimu nyingine ambayo iliwekwa mezani. Hawa alidanganywa kama vile Yesu alivyotembelewa na nyoka. Yesu alitembelewa na nyoka jangwani, si ndio? Biblia inasema ni nyoka. Na zile sinema zenu wanachora na nyoka kabisa, anapita anapita kutupoteza tu. Maana ni kwamba ilikuja elimu kwenye fahamu zake, ikaanza kumhubiri, kumwambia aamini elimu nyingine, aachane na elimu halisi, aanze kupokea elimu nyingine. Biblia inaposema Adamu na Eva walikula tunda, maana yake walipata maarifa mengine, walichagua kubebana na elimu nyingine tofauti na elimu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake walipata ufahamu mwingine. Ndio maana baada ya kupata ile elimu nyingine wakajikuta wako uchi. Maana yake kilichowatokea ni kama hiki: wako huku ndani, wako huku ndani, wako huku ndani, huku ndio Mungu na elimu ya Mungu iko huku. Wao wakaona kule nje, mara kuna elimu, wakafanya hivi, ghafla mlango kawafungia, wanataka kuingia hawaingii tena. Maana yake wamepata maarifa mengine, yale maarifa ya awali ya Mungu yamebaki ndani, wakatengana na Mungu. Mungu akabaki ndani, wao wakaenda nje, wakaenda na maarifa mengine, wakawa wameingia choo kingine, wasema mtaani, wanasema choo cha kike au choo cha kiume. Wakapotea kwa sababu walitamani maarifa mengine, wakakimbilia hayo maarifa, wakatengana na Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo asili yao ikabadilika, ile elimu na maarifa walioyapata kule nje ndio ikaanza kuzaa matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio ikazaa matunda unayoyaona. Kuna mauaji, sijui tamaa mbaya, uchafu, kila unachokijua ni matunda, ni matokeo ya elimu nyingine tofauti na ile elimu ya Mungu ambayo walikuwa wamepewa mwanzoni. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi tuko pamoja? Kwa hiyo elimu nyingine Waliyopokea ikawabadilisha. Ndio maana ninyi wenyewe ni mashahidi, makanisani kwetu tunang'ang'ana sana, tunatenga walevi, tunatenga wazinzi, lakini bado wanafanya sawa sawa, na mengine yanafanyika sirisiri. Na Yesu siku moja akawatazama wanafunzi akasema, mmesikia imenenwa usizini, lakini nawaambieni amtazamaye mwanamke kwa kumtamani kisha kuzini naye, akiwa anaonyesha kwamba kwa maana ya matendo haya hakuna hata mmoja kati yenu ambaye anafaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini dhambi haziondoki kanisani kama tunavyozitamka? Ni kwa sababu tunapambana na maembe, tunausahau mwembe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka mti usizae maembe wakati mti ni mwembe. Sawa sawa. Yaani asili ya ndani yetu ni uovu. Namna gani utazuia mti usitoe matunda wakati ndani kuna embe? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kilichoharibika ni asili yetu. Ile elimu ambayo Adamu na Eva walipokea ilienda ikabadilisha asili yao, wakabeba asili nyingine. Kwa hiyo tu watu wote waliozaliwa wakawa na asili ambayo inadhihirisha yale matendo ya mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Kama upendi matunda ya mti, unachofanya kuna kitu wanakiita budding, kizungu hicho. Mlishawahi kuona watu wanafanya, wanaotesha mti. Unachukua mti kama mwembe, mti wa sasa limau na mchungwa. Unaweza ukakata tawi la mchungwa ukalibebesha kwenye limau, ile limau ikabadilika kuwa mchungwa, si ndio? Inaitwaje kwa Kiswahili sanifu? Yaani kama upendi ule mti unakuzalia malimau, unasema mimi nataka machungwa, unaenda unakata mchungwa, unakata tawi la mchungwa, unaenda unafanya pale, unaunganisha budding. Baadaye ule mti wa mchungwa, ule mti wa limau unageuka, unaanza kutoa matunda ya mchungwa, lakini asili ulikuwa ni mlimao. Sawa sawa. Kama upendi matunda ya mti, unabadilisha chanzo, asili ya ule mti. Kama unataka watu waache dhambi kama tunavyozitafsiri, lazima ushughulike na mtu wa ndani, lazima ushughulike na asili iliyoko ndani. Usiposhughulika na asili iliyoko ndani, utawatenga, utawaumiza, utawaumiza watu wengi. Maana yake huwezi kuzuia mwembe kuzaa maembe kama ni mwembe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tuko hapa kwa semina za Pasaka. Tunatamani utu wetu wa ndani ubadilike. Haleluya. Utu wa ndani ukibadilika, utagundua kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mwana wa mfalme, umepewa mamlaka. Yesu anasema nimewapa ninyi mamlaka. Wachawi hawatakusumbua tena, waganga hawatakusumbua, hautatembea ukiwa umeinama unaogopa. Kwa nini unaogopa? Kwa sababu asili yako bado ni ile asili iliyokula lile tunda pale bustanini. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuhitimisha, baada ya anguko la Adamu kulikuwa na mfumo usio rasmi wa wafalme na makuhani. Kulikuwa na mfumo usio rasmi. Kama umesoma Biblia utagundua maandiko yanapotaja uzao wa Adamu unataja vizazi vichache. Ukienda mbele anaweza kusema fulani akamzaa fulani, anataja mmoja tu, si ndio? Wengine wote hawasemi. Kama vile alikuwa mtoto na mtoto mmoja akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, wengine wanaenda wapi? Ni kwa sababu baada ya anguko la Adamu kilichokuwa kinatokea ni kwamba alikuwa anatokea mtu mmoja katika ile familia, anakuwa kama ni kuhani, anaongea na Mungu, wakati huo huo anakuwa ndo mtawala wa ile familia. Kwa kukawa na utaratibu sio rasmi wa mtu kuwa mfalme na wakati huo kuwa kuhani akiwakilisha familia yake kwa Mungu. Ndio maana wakati Mungu anachagua taifa la Israeli, anamchagua Ibrahimu. Wakati Ibrahimu anaenda kupigana, alikutana na kuhani mkuu Melkizedeki. Mmesikia habari za Melkizedeki? Melkizedeki alikuwa nani? Alikuwa ni kuhani mkuu tena wa Mungu. Alikuwa, tafiti zinaonyesha Melkizedeki alikuwa ni mmoja wa watoto wa Nuhu ambaye alikuwa ameishi muda mrefu, hakufa, aliendelea kuwa kuhani. Kwa hiyo watu wakapoteza hata kumbukumbu kumjua huyu baba yake na mama yake ni yupi. Ndio maana Biblia inamuita kuhani mkuu, na Yesu amezaliwa katika mfano wa kuhani mkuu Melkizedeki. Kwa hiyo Ibrahimu anaitwa na Mungu, wakati huo kuna ukuhani usio rasmi na kuhani mkuu Melkizedeki ndo alikuwepo. Nakumbuka kipindi kile kuhani alikuwa anamkabidhi kuhani mwenzie. Ndio maana Ibrahimu akapata baraka kutoka kwa Melkizedeki kwa sababu ya yule mwendelezo wa ukuhani.
Mungu akachagua taifa la wana wa Israeli ili alitenge, aanze kuonesha mfano wa ufalme kupitia lile taifa. Jina la Bwana libarikiwe. Alitaka litumie kutolea mfano wa ukuhani na ufalme. Baada ya hapo Israeli iligawanyika kama tulivyoona, kukawa na ufalme wa kaskazini na kusini, kukawa na hao wa Samaria na Yerusalemu. Baadaye Samaria Israeli ikatekwa na Yuda, wakamwasi Mungu, wakachukuliwa utumwani. Yerusalemu ikaenda upande wa Babeli, Samaria ikachukuliwa na Waashuru, wakapotea huko, lile agano wakashindwa kuliishi. Walishindwa kuishi agano ambalo walikuwa wamepewa na Mungu, lile agano la usiue, usizini. Jina la Bwana libarikiwe, ambalo sisi tunazishikilia sana, tunazipenda kuzisema kwa sababu ndio zilizo karibu. Unajua, ukienda kukiri kwamba wewe umeiba mahakamani, kwa mfano, una kesi mahakamani, ukasema, ukaenda ukasema mimi nimeiba, wanakusamehe? Kukiri dhambi hakukufanyi wewe kuwa innocent, hakukufanyi wewe kuwa mwenye haki. Ukikiri umeiba, sasa umewarahisishia ule mzunguko, lakini wanakupiga mvua, si ndio? Ukienda kumwambia Mungu mimi nimezini, mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo haimaanishi hauwezi kufa, umerahisisha tu. Sawa sawa. Kinachokuja kukusaidia ukimwamini Yesu, Yesu anabeba mauti yako. Sawa sawa. Kwa pale kikubwa sio wewe kukiri dhambi, kikubwa ni wewe kumwamini Yesu. Kwa sababu kukiri dhambi bado hukumu iko kwako, kwa sababu dhambi yeye anachotafuta ni mauti, lazima ipatilizwe tu. Kwenye dhambi lazima mauti ingie. Hata kama ungekiri kwamba Mungu, mimi ni mwenye dhambi kuliko wote, wote kabisa, mwenye dhambi kuliko wote. Sasa nakwenda kwa hakimu, kamwambia hakimu, mimi nimeua kabisa, nimeua, yani sitaki mahakama isipate shida, mimi nimeua wazi. Hakimu anakwambia wewe miaka 10. Kwa hiyo kinachoweza kukuokoa wewe sio kukiri dhambi. Kinachoweza kukuokoa wewe ni kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu, Yesu anabeba mauti. Ile dhambi yako inapatilizwa, unahesabiwa haki kwa sababu dhambi imeshapata haki yake. Haki ya dhambi ni mauti, na mauti imeshabebwa na mtu mwingine, wewe unahesabiwa haki. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunawaambia watu wamwamini Yesu, waende zaidi ya kukiri, kwa sababu wanaokiri wako wengi. Kuna makahaba wako huku hawapendi kabisa, wakati wanafanya mambo haya, anarudi nyumbani analia, anamwambia Mungu, naomba unisaidie. Hapendi ile dhambi, lakini kwa sababu hajamwamini Yesu bado ile dhambi inaendelea kumsumbua. Ukimwamini Yesu unahesabiwa haki, alafu mchakato wa kubadilisha utu wako wa ndani, huo mchakato unaanzia hapo, na hiyo tutaendelea nayo kesho, tujifunze namna ya kubadilisha utu wa ndani. Wakiwa Babeli, mfalme Nebukadneza aliota ndoto iliyotafsiriwa na Danieli. Babeli ilianguka kwa kishindo mwaka wa 539 kabla ya Kristo, ukafuata ufalme wa Umedi na Uajemi na ufalme wa Ugiriki na ufalme wa Warumi. Yesu alizaliwa katikati ya tawala za Kirumi, zilikuwa zimegawanyika kwa kukubali baadhi ya taratibu za falme nyingine ndogo ndogo kama Israeli na Yuda. Ufalme wa Kirumi ulianguka rasmi mwaka 476 baada ya Yesu kuzaliwa. Kwa sababu baada ya Yesu kuzaliwa, kumbuka leo mtesa alikuwa ni Warumi. Ufalme wa Kirumi uliendelea kupambana pambana mpaka mwaka 476 ukavunjika moja kwa moja. Baada ya hapo, kilichofuata ndio mnachokiona hapa. Warumi nao wakajibebesha Ukristo, ndio naona Papa yupo, na tutazungumza ufalme wa Mungu asili yake ikoje siku ya kesho. Usikose, tuendelee hapo. Ufalme wa Mungu asili yake ikoje, ili tuhakikishe wote tuko ndani ya ufalme, afu tuone kama hao wachawi watatusumbua tena. Ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu, wewe unakuwa ni mtu wa tofauti. Dhambi kwako hazikusumbui tena. Mimi nimeokoka nimezaliwa katika familia ya Kikristo, nime-FPCT damdam, lakini bado kuna vitu viliendelea kunisumbua mpaka nilipojua huu ukweli wa ufalme wa Mungu kuingia ndani yangu. Nilipata amani ambayo sijawahi kuwa nao katika maisha yangu yote, sijawahi kupata hiyo amani. Na mimi natamani sana tukifuatana utapata hii siri, na ukipata hii siri utakuwa mwepesi, utakuwa mwepesi kabisa. Na mimi nakuahidi kama ukiambatana na mimi mpaka mwisho, hii siri ukiipata, maisha yako hayawezi kuwa kawaida. Naomba kwa leo tuishie hapa, kwa sababu muda ukienda sana watu wataanza kusinzia, wataanza kuniibia wakini.